Walituahidi kwamba kabla ya mazoezi ligi kuanza, kabla ya timu kujiunga na mazoezi, stahiki zenu ndio kumeshamaliziwa kila kitu, lakini tumeshangaa mazoezi yanaanza, hata stahiki zetu bado hazijamaliziwa. Sasa nikiwa kama mchezaji nawezaje kuanza mazoezi ikiwa stahiki zangu bado sijamaliziwa na wachezaji wapya stahiki zao zote wamemaliziwa? Mimi mchezaji wa zamani stahiki zangu sijamaliziwa, nawezaje kujiunga na mazoezi? Swala za wiki 2 mimi kutokunilipa, kwa sababu katika makubaliano yetu, ukiangalia katika makubaliano yetu sisi mwanzo ilikuwa kwamba kabla mazoezi kuanza asilimia 76 kwamba ya kila mchezaji ambaye wa zamani kila kitu chake itakuwa kimeisha. Ina maana wao kauli yao ndio mimi kufika kwangu mazoezini sio kwamba labda kwamba nina tatizo lolote, lakini tatizo wanalo wao. Wao waliniahidi mimi kwamba tunafanya kitu fulani mpaka siku fulani kabla ya mazoezi kuanza tutakuwa tumemalizana na wewe Juma Abdul, lakini mpaka nafika hatua hiyo kwamba hawajamalizana na mimi, lakini wao wananiforce mimi kwamba walituahidi kwamba kabla ya mazoezi ligi kuanza, kabla ya timu kujiunga na mazoezi, stahiki zenu ndio kumeshamaliziwa kila kitu, lakini tumeshangaa mazoezi yanaanza, hata stahiki zetu bado hazijamaliziwa. Sasa nikiwa kama mchezaji nawezaje kuanza mazoezi ikiwa stahiki zangu bado sijamaliziwa na wachezaji wapya stahiki zao zote wamemaliziwa? Mimi mchezaji wa zamani stahiki zangu sijamaliziwa, nawezaje kujiunga na mazoezi? Swala za wiki 2 mimi kutokunilipa, kwa sababu katika makubaliano yetu, ukiangalia katika makubaliano yetu sisi mwanzo ilikuwa kwamba kabla mazoezi kuanza asilimia 76 kwamba ya kila mchezaji ambaye wa zamani kila kitu chake itakuwa kimeisha. Ina maana wao kauli yao ndio mimi kufika kwangu mazoezini sio kwamba labda kwamba nina tatizo lolote, lakini tatizo wanalo wao. Wao waliniahidi mimi kwamba tunafanya kitu fulani mpaka siku fulani kabla ya mazoezi kuanza tutakuwa tumemalizana na wewe Juma Abdul, lakini mpaka nafika hatua hiyo kwamba hawajamalizana na mimi, lakini wao wananiforce mimi kwamba niendelee kambini. Kuna kitu chochote ambacho mimi wamenipatia kiasi kwamba cha kuweza kufanya mimi familia yangu iweze kukaa vizuri? Ningekuwa nadai mshahara sasa hizi ningekuwa niko kambini, lakini nadai sign fee yangu ya mwaka juzi. Leo hii wachezaji wapya wamekuja, wamesajiliwa, sign fee zao zote, kila kitu wamepewa, kila kitu kesh. Mimi mchezaji wa mwaka juzi sign fee yangu sijapewa hata robo, nawezaje kwenda kambini?
Lakini hatukuishia hapo, mwenzangu Pumkai aliweza kufanya mahojiano na makamu mwenyekiti wa Yanga kupata ufafanuzi juu ya stahiki za wachezaji wao. Huyo hapa ni Frederick Mwakalebela anafafanua namna hayo madeni yalivyo. Mwakalebela.
Ofisi ambayo anazungumza na ofisi kama yapo kama unavyozungumza wewe, kwa sababu umekuwa ni mzungumzaji kwa upande wao, lakini sasa ni vitu ambavyo klabu kama klabu, wale ni wachezaji wetu, ni wanezi, vijana wetu, ni watu ambao wamepambana sana katika msimu uliopita na hata kufikisha kwa klabu ilipofika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima kama kuna tatizo litasikilizwa, na kama unavyozungumza, tunaona kwenye mitandao mingi limezungumzika hilo leo, na pia ni vijana wetu, tutakaa nao tuone wapi kuna tatizo, na kama ulivyosema mwenyewe kwamba ni matatizo ya miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo ni wageni, lakini unapokuwa unachukua ugeni huwezi kusema kwamba huwezi kutatua tatizo la nyuma, ni kwamba tutalitatua kama lipo, na vijana wataungana na klabu. Ni vijana ambao tunawategemea na wamefanya kazi kubwa, niseme ukweli, na bado tunahitaji kuweza kutumikia klabu ya Yanga.
Manake hoja yao ni kwamba wageni waliokuja wamelipwa stahiki zote, wao wa zamani bado stahiki zao hawajapatiwa.
Nafikiri nimelizungumza vizuri tu, nimeeleza vizuri, unless kama labda kuna sehemu moja haijaelewa, basi nieleze. Anachosema tu ni kwamba kama kuna tatizo lolote linazungumzika, na nashukuru kama wameona kwamba wageni wamelipwa, wachezaji wengine wamelipwa, basi ni jambo jema kwamba kuna matumaini ya watu kuwa wanalipwa, kitu ambacho kilikuwa ni historia hapo nyuma, lakini ni kwamba ni bahati na ni matumaini mapya mazuri kwa wachezaji wanapoona kwamba kweli sasa hakuna kukopwa, kuna kulipwa. Inajenga matumaini kwa kweli, kuna hatua kubwa ambayo klabu ya Yanga nafikiri imefikia. Kwa hiyo naamini kwamba na wenyewe tukikaa nao tutazungumza kwamba tunawategemea, tuzungumze, tumalize kama ipo basi wajiunge na wenzao, kwa sababu unaposhika mashindano ya kimataifa makubwa kama haya tunakwenda kwa bingwa Afrika, ni wachezaji ambao wana uzoefu, tunaamini wataisaidia klabu ya Yanga.
Kwa hiyo neno lako sasa kwa Yondani na Juma Abdul na Dante ni lipi, Mwakalebela?
Sisi ni uongozi, sisi tukazungumza na Dante na Abdul kwa njia ya simu, no, haiwezekani. Vijana wetu kama nimesema tu, ni mazungumzo yanakuwepo tu ya kwa taratibu za kiofisi, wala haina tatizo. Nafikiri sio issue, ni issue ambayo inakuzwa tu na kwa kupitia vyombo vya habari. Lakini naamini kabisa kwamba klabu kama klabu na wachezaji tu katika mazungumzo mazuri, tuna vijana ambao ni wasikivu, tuna captain pale wa muda mrefu, tuna captain wa sasa hivi, na tuna wote ni vijana ambao wametumikia klabu vizuri. Tunaamini kwamba labda mambo madogo madogo yanaweza kusababisha kwamba ule uaminifu wao na uadilifu wao katika klabu utaharibika. Ni kitu ambacho
Umezungumza kwamba ni wachezaji wazoefu, sasa wiki 2 hawapo kambini, hii kidogo inatia shaka hii.
nafikiri mtangazaji, unless kama unataka tu uieleze public kitu tofauti, nafikiri nimejibu vizuri, wachezaji wameelewa na public imeelewa. Labda ni wewe ambaye ni mtangazaji hujaelewa,